رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Hii ni majlisi ya saba katika mwendelezo wa darsa zetu zinazozungumzia ahkamu siyam, hukumu za funga, kwa kutumia kitabu cha Umdatul Ahkam, kitabu siyam. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa Shaaban mwaka 1444 min alhijrati an-nabawiyya, sawa na tarehe 14 Machi 2023. Zimesalia takriban siku 8 au siku 7 kuwadia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla kwa rahma zake na fadhila zake atujalie miongoni mwa wale ambao wataudiriki mwezi wa Ramadhan na atupe taufiki ya kufanya kheri katika kipindi hicho na mwezi huo. Leo tunaanza na hadithi ya 190, alhadithu 90 ba'da al-mi'a. Qala rahimahullahu ta'ala an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Hadithi imepokelewa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna, usiku unapoingia kutoka upande huu, akaelekeza upande wa mashariki. Usiku unaingia kutokea upande wa mashariki, tutakuja kuelewana huko mbele. Idha aqbala al-lailu min hahuna, unapokuja usiku, unapoingia usiku kutoka upande huu, yani min qibali al-mashriqi, usiku unapoingia kutoka upande wa mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukatoka kupitia upande huu. Upande gani? Wa magharibi. Taban usiku na mchana vinapishana. Unapotoka mchana unaingia usiku, unapotoka usiku unaingia mchana. Mchana unaingia kwa upande gani? Na usiku unaingia kwa upande gani? Mashariki kadhalika. Idha aqbala al-lailu min hahuna, usiku unapoingia kutokea upande huu wa mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaondoka kupitia upande huu, kwa maana upande wa magharibi. Na hivi vitu vinalazimiana, shay'ani mutalazimani. Mchana unapomalizika kinachoingia ni usiku, usiku unapomalizika kinachoingia ni mchana. Qala wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama. Mambo matatu haya: usiku unaingia, mchana unatoweka, na jua limezama. Faqad aftara as-saim, hapo muda wa kufungua kwa yule aliyefunga tayari umewadia. Tulieleza kwenye majlisi iliyopita kwamba hadithi tutakayoanza nayo leo imebainisha zaidi vitu vya kuzingatiwa ili kujua ni muda gani aliyefunga anaruhusiwa sasa kufungua. Hadithi hii imetaja vitu vitatu. Vitu vyote hivi vinalazimiana, ni lazima viende pamoja. Kwa nini Bwana Mtume kataja kuingia kwa usiku na kutoka kwa mchana? Lakini kwa nini akataja vile vile kuzama kwa jua? Kwa sababu inawezekana upande huu ambao usiku unaingia ikawa kuna kiza kinene, lakini upande huu ambao mchana unaishia ikawa bado jua liko juu. Kweli usiku unaingia, lakini mchana bado haujaondoka kwa mujibu wa hali ya hewa.
Hapo inakuwa muda wa kufunga bado. Au inawezekana tunaona kiza kimeingia, na ukiangalia upande wa magharibi kadhalika kiza, lakini jua bado halijazama, limefunikwa tu na mawingu, bado muda wa kufungua unakuwa kadhalika haujafika. Kwa hiyo lazima jua lizame, usiku uingie, yani uanze kuingia na mchana utoke kupitia upande wa magharibi. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutaja hivi vitu vitatu akasema faqad aftara as-saim, vikitimia hivi vitatu aliyekuwa amefunga basi amefungua. Tafsiri sahihi wanayofasiri wanachuoni maneno haya faqad aftara as-saim, faqad hana waqtu al-iftari lis-saim, hapo muda wa kufungua kwa yule aliyefunga unakuwa tayari umeshafika. Wapo wanazuoni wengine waliofasiri hivi faqad aftara as-saim, aliyefunga anakuwa tayari ameshafungua, haijalishi atakula au hatakula, amekunywa au hajanywa, madamu tu jua limezama, funga yake inakuwa imeshafika mwisho automatic. Lakini tafsiri hii si tafsiri ya sawa. Tafsiri ya sawa ni kwamba faqad aftara as-saim ay faqad hana alwaqtu an yuftira as-saim, muda wa mfungaji unakuwa tayari umefika muda wa kula. Tayib, hadithi hii kama tulivyoeleza inatupa mambo ya kuzingatia ili mfungaji iwe halali kwake kula. Na mambo yote haya matatu yanabebwa na jambo moja ambalo ni jua, katika zile sehemu ambazo wanaona jua. Sababu jua linapozama ndio mchana unaisha, jua linapozama ndio usiku unaingia. Kwa hiyo alama zote hizi, alama yake kubwa ni jua. Ndio maana mfungaji kufungua, kikubwa kinachoangaliwa ni kuzama kwa jua, sababu jua linapozama usiku unaingia na mchana unatoweka. Amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, aliulizwa wakati fulani kuhusiana na kuzama kwa jua, akaulizwa hal yajuzu lisaim an yuftira bimujarradi ghurubiha, je, inafaa kwa aliyefunga kufungua mara tu jua linapozama? Akasema idha ghaba jami'u qursi shams, lile duara la jua zote lote litakapozama, limeshatumbukia magharibi, hatulioni. Qursu shams ni ile duara ya jua imezama ile, hatuioni. Aftara saim, hapo inafaa kwa aliyefunga kufungua. Kisha akasema wala ibrata bilhumrati shadida albaqiya fi lufuq, wala ibrata bilhumrati shadida albaqiya fi lufuq, wala hatutazingatia ule wekundu au unjano unaokuwa upande magharibi, upande wa magharibi, uwe mwingi utakavyokuwa, uwe mkali utakavyokuwa, maadamu jua limezama, hata kama upande wa magharibi bado kuna unjano au bado kuna wekundu, huwa hauzingatiwi, bimaana haumzuii aliyefunga kuacha kufungua. Na mara nyingine hutiana wasiwasi kwa ule unjano unaoonekana upande wa magharibi au wekundu unaoonekana upande wa magharibi, na tunayakini kwamba jua tayari limeshazama. Jamani, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yako wazi, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim. Kwa hiyo jua linapozama na muda wa jua kuzama umefika katika hali ya kawaida, yule aliyefunga hapo anaruhusiwa kufungua. Mara nyingine inawezekana jua likazama kabla ya muda wake wa kuzama. Kwa maana nyingine inawezekana jua likapotea likawa halionekani kabla ya muda wa usiku kuingia na mchana kuisha. Jua linapokosekana katika hali hii, jua hili halimruhusu aliyefunga kufungua. Mfano, inawezekana pakatokea kusufu shams, jua limeshikwa, kiza kikaingia, mchana ukaondoka. Je, usiku huu unamruhusu aliyefunga kufungua? Hapana, haumruhusu, kwa sababu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanazungumzia uzamaji wa jua katika hali ya kawaida, ambapo jua likizama katika hali ya kawaida usiku unaingia kutoka upande huu na mchana unatoweka kupitia upande huu. Ama kiza cha kushikwa kwa jua sidhani kama kinakuja kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ikitokea jua limeshikwa mchana, jioni, tofauti na kuzama kule kwa kawaida, kushikwa huku kwa jua hakumfanyi aliyefunga aruhusiwe kufungua. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Miongoni mwa yale tunayojifunza ni istihbabu ta'jili alfitri idha tahaqqaqa ghurubu shams, kufanya haraka kufungua mara tu itakapothibitika kwamba jua limezama. Faida ya pili, la budda min wujudi iqbali al-laili alladhi yuqarinuhu idbaru an-nahari liliftari, lazima usiku uwe umeanza kuingia na mchana umetoka, vitu ambavyo hufuatana na kuzama kwa jua. Jua limezama, naam, lakini kadhalika usiku uwe unaingia na mchana nao umetoka kupitia kuzama kwa jua. Kwa nini? Fa inna mujarrada adh-dhulma min qibali al-mashriq ma'a wujudi ash-shamsi laysa ma'nahu iqbalu al-layl, kwa sababu kupatikana kwa kiza upande wa mashariki mfano, ile hali jua bado lipo upande wa magharibi, hii haina maana kwamba usiku umeingia. Fa inna iqbala al-layli haqiqatun muqarinun liidbari an-nahar fahuma mutalazimani, kwa sababu kuingia usiku kwa ukweli ni kule ambako kuna lazimiana na kuisha kwa mchana, na hivi ni vitu viwili vinaenda pamoja. Kwa hiyo inawezekana upande wa mashariki kiza kimetanda mashaallah, lakini upande wa magharibi jua bado liko juu. Kweli usiku umeanza kuingia, lakini mchana haujatoweka. Hapo muda wa kufungua unakuwa bado haujafika. Kadhalika, miongoni mwa faida tunazozipata katika hadithi hii, annahyu anil wisali. Itakuja hadithi inayozungumzia hili, lakini hapa wanachuoni wametaja kama faida annahyu anil wisal, katazo la kuunganisha funga. Katazo la kuunganisha funga. Lugha ya kisheria inatumika alwisal, na alwisal maana yake ni kufunga mchana usiku bila ya kula. Taban jua linapozama unatakiwa ufungue, lakini kuna aina fulani ya funga inaitwa funga ya kuunganisha. Masahaba walishawahi kuifunga, Mtume alayhi salatu wasalam akawakataza. Bimaana mtu anafunga kuanzia muda wa kufunga, lakini unapofika muda wa kufungua hafungui hali. Kwa hiyo ule usiku pia anaendelea na funga, siku ya pili anaamka na funga, usiku anaendelea na funga. Inawezekana ikawa ni siku mbili, tatu, nne, kila mtu anafanya kadri ya nguvu zake. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii, ni miongoni mwa hadithi zinazotumika kubatilisha aina hiyo ya funga ambayo inaitwa funga ya wisal, mtu kufunga zaidi ya siku moja bila ya kula au bila ya kufungua. Ni funga ambayo Mtume alikuwa anaifunga, lakini masahaba walikuja kukatazwa na Mtume alayhi salatu wasalam kufunga funga ya aina hiyo. Hadithi inayofuata, qala an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisal qalu ya Rasul Allah innaka tuwasilu qala inni lastu kahayatikum inni ut'amu wa usqa. ورواه أبو هريرة وعائشة وأنس بن مالك رضي الله عنهم ولمسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali, Bwana Mtume alikataza funga ya kuunganisha. Funga ya kuunganisha kwa picha tuliyoieleza, unafunga leo mchana, jua linapozama huli wala hunywi, muda wa daku unapofika pia huli daku, bimaana mchana wako ni funga na usiku wako ni funga. Kesho unaendelea na saumu yako. Inawezekana hiyo kesho ukala jioni au usile pia jioni ukaunganisha na siku ya tatu. Kwa hiyo aina hiyo ya saumu ambayo inaitwa saumul wisal, Bwana Mtume ameikataza. Wakati anaikataza yeye alikuwa anaifunga. Kwa hiyo masahaba wakahoji, qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innaka tuwasil, Unatukataza sisi kuunganisha, lakini wewe unaunganisha. Kwa hiyo wakaona kitendo cha Mtume kimetofautiana na maneno yake. Kwenye maneno anakataza na kwenye vitendo anafanya. Wakataka kujua ni kwa nini. Na hii maana yake ni kwamba asili matendo yanayofanywa na Mtume alayhi salatu wassalam ni sheria kwa wote, isipokuwa inapokuja dalili kwamba hii ni maalum kwa Mtume. Kama hakuna dalili, cha kwanza kinachoeleweka ni kwamba hili linaenda kwa wote. Ndio maana masahaba walifunga saumul wisal, na Mtume alipowakataza wakamuuliza kwamba ya Rasulullah, innaka tuwasil, umetukataza kweli kuunganisha, lakini wewe unaunganisha kwa nini? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, inni lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Inni ut'amu wa usqa. Katika riwaya nyingine, innama yut'imuni rabbi wa yasqini. Innama au inni, hakika mimi, yani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ut'amu, nalishwa, wa usqa, na nanywishwa. Kwa hiyo mimi naendelea kufunga kwa sababu nalishwa na nanywishwa, kitu ambacho kwenu hakipo. Taban, anayemlisha na kumnywisha la shaka ni Allah. Maana ingekuwa ni mkewe, hawa masahaba pia wanawake zao wengeweza kuwalisha na kuwanywisha, lakini kulishwa kwa Mtume na kunywishwa kwake kulikuwa ni kwa namna maalum. Anayemlisha na kumnywisha ni Allah azza wa jalla. Hapa linakuja swali, ni unywaji gani na ulaji gani aliyokuwa anaupata Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah azza wa jalla? Wanachuoni wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza likasema ni chakula kama chakula na ni kinywaji kama kinywaji. Hicho alichokuwa analishwa Mtume na Allah na hicho alichokuwa ananywishwa na Allah ni chakula na kinywaji cha kawaida, na ndiyo dhahiri ya maneno ya Mtume, inni ut'amu wa usqa. Wengine wakasema hapana, lau ingelikuwa kinachozungumziwa hapa ni chakula halisi na kinywaji halisi, Mtume asingekuwa anafasiriwa kuwa anaunganisha funga, sababu si analishwa na ananywishwa, na anayekula na kunywa huyu hajaunganisha, huyu amefungua. Hawa wakasema maana ya kulishwa na kunyishwa katika suala hili ni ile ladha ya ibada aliyokuwa anaipata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na nguvu alizokuwa anatiwa na Allah azza wa jalla ili aweze kufanya ibada zake. Haina maana kwamba alikuwa anakula chakula kama chakula au anakunywa kinywaji kama kinywaji, bali ni ladha ya kunong'ona na Allah, ni ladha ya ibada aliyokuwa anaipata Mtume alayhi salatu wassalam kwenye ibada zake, ladha ambayo wengine hata wakiipata haifikii ile anayoipata Mtume alayhi salatu wassalam. Na naam, ibada zina ladha jamani. Hata sisi kwa sisi hapa wa kawaida tunatofautiana katika kuipata ladha ya ibada. Kuna mwingine akiingia kwenye swala, masha Allah, anaburudika, anapata ladha. Kuna mwingine akiingia kwenye swala, kadri imamu anavyorefusha ndiyo anakereka. Na hii inategemea na imani. Kadri imani inavyokuwa juu, ndiyo ladha ya ibada inapatikana zaidi. Na la shaka imani ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa juu zaidi kuliko imani ya yoyote katika wanadamu. Na yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam amelithibitisha hili kwamba yeye ni mcha Mungu zaidi miongoni mwetu na anamwogopa zaidi Allah azza wa jalla. Katika riwaya ya Imamu Muslim, hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwakataza masahaba saumul wisal, funga ya kuunganisha, akawapa khiari nyingine, namna nyingine, akawaambia fa ayyukum arada an yuwasila, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na hamu ya kuunganisha, anajiona kwamba ana nguvu, anaweza akafunga siku mbili, anaweza akafunga siku tatu bila ya kula. Fa ayyukum arada an yuwasila, yoyote anayetaka kuunganisha miongoni mwenu, falyuwasil ila sahari, aunganishe lakini mpaka muda wa daku. Maana yake anayejihisi ana nguvu ya kuunganisha funga asiunganishe siku mbili mfululizo bila ya kula, apunguze kula, aache kula wakati wa kufuturu, aje ale wakati wa daku. Katika hali ya kawaida watu hula mara mbili mwezi wa Ramadhani, Mlo wa kwanza ni iftari, mlo wa pili ni daku. Kwa yule ambaye ana hamu anataka kuunganisha funga, basi apunguze milo yake, aache mlo wa iftari, ale mlo wa daku. Ile raghba yake itakuwa imeelekezwa sasa kwa mujibu wa sheria. Hadithi hii la shaka ni miongoni mwa hadithi ambazo ni anwani juu ya wepesi uliopo katika sheria ya Uislamu, lakini vile vile wepesi ambao Allah katuwekea kwenye ibada ya funga. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Baadhi ya masahaba walikuwa na raghba wafunge funga ya kuunganisha, lakini Allah azza wa jalla aliyetuumba anajua udhaifu wetu na anajua kwamba mwanadamu anapitia kipindi cha mori, kipindi anachokuwa na nguvu, anapokuwa na imani madhubuti, anataka afanye vitu vingi kupitiliza vitu ambavyo ni endelevu, na inachelewa. Akiendelea kwa mori huo, itakuja kufika wakati vitamshinda. Kwa hiyo sheria inatuelekeza tufanye vitu vyenye wastani wa kati na kati ili tuweze kudumu navyo. Ndio maana hapa Mtume alayhi salatu wasalam amekataza funga ya kuunganisha ambayo inaitwa saumul wisal. Kwenye hadithi hii kuna mambo kadhaa wanachuoni wanayataja kama mambo tunayojifunza kutoka kwenye hii hadithi. Jambo la kwanza katika yale yanayozungumziwa tumelitaja ni aina gani ya ulaji aliyokuwa analishwa Mtume alayhi salatu wasalam na Allah. Tukasema ulaji huu si ulaji wa kawaida, unywaji huu si unywaji wa kawaida, bali ni ile ladha ya ibada aliyokuwa anaipata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inampa nguvu kufanya ibada zaidi. Na lau ingelikuwa ni kula na kunywa kama inavyoonekana kwa dhahiri ya hadithi, haingekuwa inafasiriwa kuwa Mtume alikuwa anaunganisha, sababu tayari analishwa na Allah chakula cha kawaida na ananywishwa chakula cha kawaida, lakini sahihi chakula hiki ni ladha ya ibada aliyokuwa anaipata katika moyo wake, inampa nguvu zaidi ya kuendelea na ibada hata bila ya kula na kunywa katika hali ya kawaida. Jambo jingine ambalo wanachuoni wanalizungumza hapa ni kuhusiana na funga ya kuunganisha yenyewe. Hapa Mtume anaonekana kakataza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisal, Bwana Mtume kakataza kuunganisha. Lakini hapo hapo ikatajwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri akasema, fa ayyukum arada an yuwasila, yoyote miongoni mwenu atakayetaka kuunganisha. Kwa hiyo kuunganisha kupo kwa mujibu wa riwaya ya pili. Kwa hiyo wanachuoni wakakhtalifiana kuhusiana na funga ya kuunganisha kwamba je, ipo au haipo. Yakapatikana makundi matatu. Kundi la kwanza likasema saumul wisali muharramun, funga ya kuunganisha ni haram, na hii ilikuwa ni maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiye aliyekuwa anaruhusiwa kufunga zaidi ya siku moja mfululizo bila ya kula mchana, bila ya kula usiku. Jamani, tuelewane tunapoizungumzia funga ya kuunganisha, sio ile leo umefunga kesho umefunga kesho kutwa, sio hiyo inayozungumziwa, ni ile ambayo hata usiku huli. Lakini hii umefunga usiku ukala, kesho ukaamka funga, sio hiyo inayozungumziwa hapa. Hapa inazungumziwa ile ambayo hata usiku mtu hali. Kwa hiyo kundi la kwanza wakasema funga ya kuunganisha hii ni haramu. Dalili yao katazo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kanuni inasema annahyu yaqtadi at-tahrim, siku zote katazo maana yake kufanya hicho kitu ni haramu. Kwa hiyo wakabaki kwenye dhahiri ya hadithi. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili wakasema ni makruh kufunga kwa kuunganisha, inafaa lakini si kitu ambacho kinapendeza kisheria. Inafaa kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, inafaa, lakini sheria haipendi ufungaji wa namna hiyo. Hawa katika dalili walizotumia ni hii hadithi ya Abdullahi au ya Abu Sa'id al-Khudri, fa ayyukum arada an yuwasila, yoyote miongoni mwenu atakayetaka kuunganisha, bi maana kuunganisha kupo, aunganishe mpaka muda wa daku. Ila hadithi hii haitoshi kuzungumzia ruhusa kwa aina ya ufungaji wa kuunganisha tunaozungumzia, maana ni uunganishaji ambao hauna kula si daku, hauna kula si iftari.
Kwa hiyo hapa hata kama imetumika lugha ya kuunganisha, lakini kuna mlo hapa wadaku. Kwa hiyo uunganishaji bado haujakomaa. Wakasema hey, wallah, kama hii haitoshi kuwa dalili, tuna dalili nyingine. Ipo hadithi nafikiri ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, baada ya Mtume kukataza kufunga, masahaba wakang'ang'ania, akafunga nao siku ya kwanza bila ya kula, siku ya pili kwa bakti, siku ya tatu mwezi ukaandama, wakaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo akasema kitendo kile cha Mtume alayhi salatu wassalam kufunga kwa kuunganisha na masahaba inaonyesha kufaa pamoja na kuchukiza. Maana Mtume aliwafanyia vile kama vile kutaka kuwakomoa, si mnajifanya mnaweza, haya tufungeni sasa. Kwa hiyo akaitumia hiyo dalili kwamba inafaa japo ni makruh, maana Mtume alayhi salatu wassalam hajalifanya lile kwa roho safi, alifanya ili awashikishe adabu masahaba. Kauli ya tatu na ya mwisho wakasema jaizun ma'al qudra, inafaa kwa yule mwenye uwezo. Inafaa kwa yule mwenye uwezo. Kwa maana gani? Mwenye nguvu ya kufunga siku mbili mfululizo afunge, mwenye nguvu ya kufunga siku tatu mfululizo afunge. Dalili yao Mtume alisema inni lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi, mimi si kama nyinyi, mimi nalishwa na Mola wangu na nanywishwa. Taib, hii mimi si kama nyinyi kwa jumhuri ya masahaba, lakini inawezekana kuna mtu mmoja mmoja naye anajiweza kweli, halishwi na Allah, hanywishwi na Allah, lakini anazo nguvu, anaweza akafunga siku mbili mfululizo, siku tatu mfululizo. Wanasema kwa huyu ambaye atakuwa na uwezo hakuna ubaya kwake kufunga. Taib, hizi ni kauli tatu za wanachuoni. Kauli ya kwanza inasema ni haram kufunga kuunganisha. Kauli ya pili inasema ni makruh. Kauli ya tatu inasema ni jaiz ma'al qudra, inafaa kwa yule mwenye uwezo. Lakini kilicho sahihi hapa ni hii tafsili ifuatayo. Asili ya funga ya kuunganisha ni haramu, imekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa yule ambaye ana nguvu, anachoruhusiwa ni kuacha futari, lakini ale daku. Kinachoruhusiwa aache futari, ale daku. Na wanachuoni wanaeleza kwamba katika mambo yanayopingana na funga ya kuunganisha kuna sunna nyingi utazikosa, ikiwa ni pamoja na sunna ya kuwahi kufuturu, kuwahi kufungua, sunna hii utaikosa. Kwa hiyo asili ni kila siku ifungwe kwa kujitegemea, ndiyo asili, ili upate wasaa wa kufuata sunna zote. Lakini kama unajiona una nguvu, unataka ufunge funga ya kuunganisha, basi funga yako utakayoruhusiwa ni hii iliyotajwa kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil ila sahar, yoyote miongoni mwenu ambaye anataka kuunga basi aunge mpaka muda wa daku. Bimaana unapoamka ile asubuhi, umeingia kwenye somo, unakwenda na somo yako, jua linazama, huli, unaswali maghribi hakuna kula, unaswali isha hakuna kula, unaendelea na ibada zako mpaka muda wa daku. Muda wa daku sasa hapo unakula, unakunywa, ukiingia muda wa kufunga unaendelea na funga yako. Hii ni funga ambayo Mtume kaiita funga ya wisal, bimaana ni aina ya wisal ambayo inafaa shar'an kwa yule ambaye mwenye nguvu. Ama ile wisal, funga ya kuunganisha ambayo haina kula hapo katikati, si daku wala siftari, funga hiyo imekatazwa moja kwa moja. Aidan, katika maneno au mambo ambayo wanayajadili wanachuoni bimujibi hadha alhadith, kwa mujibu wa hadithi hii, ni masala mazima ya khususia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeashiria kwamba hadithi hii ni anwani kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na vitu ambavyo ni maalum kwake, lakini umaalumu huo unajulikana kwa mujibu wa dalili, kwa sababu asili vitendo vya Mtume ni sheria, na kama ni sheria inakuwa ni sheria kwa wote, ila yapo mambo yaliyokuwa ni maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na huo umaalumu wake umetambulika Mujibu wa sheria kadhalika. Na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wameandika vitabu fi bayani khasa'is al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kubainisha mambo maalum ambayo ni kwa ajili ya mtume tu alayhi salatu wassalam, hashirikiani na yoyote katika umma huu. Na mambo maalum kwa mtume ni mengi. Kuna mambo maalum kwa mtume alayhi salatu wassalam ukilinganisha na mitume wenzake. Kuna vitu maalum kapewa yeye tu, haviko kwa mitume wengine waliomtangulia. Miongoni mwa hivyo vitu maalum alivyopewa mtume, mitume wengine hawana. Mfano, mitume wengine walioa wengi zaidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hili la kuoa wake wengi ukimlinganisha na sisi wafuasi wake, sisi tumeruhusiwa ngapi? Mwisho wa 4, lakini mtume kaenda zaidi ya hapo. Ukirudi kwa mitume wengine walioa wake wengi kushinda hata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nataka jambo ambalo ni maalum kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, halipo kwa mitume wenzake. Mbona hivyo vitu ni vingi? Naam. Mashallah. Katika mambo maalum, katika hayo mengi, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Bwana Mtume anasema mimi ardhi hii kwangu imefanywa kuwa ni msikiti na ni tahir. Hii likapewa mtume pamoja na umma wake, na mitume iliyotangulia hawakupewa hili. Ina maana wao kwenye swala ilikuwa lazima wakaswali sehemu maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya swala. Barakallahu fik. Nani anakumbuka jingine? Naam. Kuhalalishiwa ngawira, zile mali zinazopatikana baada ya vita. Kwa mitume waliotangulia ngawira walikuwa wanakusanya, lakini hawali. Si mmepata dhahabu, mmepata nini, vitu vyote vya thamani, maguo, vitu gani, mnakusanya zile ngawira, mnaziweka mahala pamoja. Mara nyingi ilikuwa ni juu ya kilima, unakuja moto unazichoma zile ngawira, na ukija moto maana yake hiyo jihadi yenu inakubaliwa. Kama hazitounguzwa zile ngawira, mnatakiwa mjitathmini kwamba kweli nyinyi mlipigana kwa ajili ya Allah. Lakini kwetu sisi ngawira ukiitia kibiriti, hayo madhambi, umeteketeza mali. Kwetu sisi tumehalalishiwa kuzitumia zile ngawira. Kama ni farasi tutamilikishana, kama ni mali nyingine tutagawana. Na kuna utaratibu wa kugawa ngawira umetajwa ndani ya Qur'an na umefanyiwa kazi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. La tatu na la mwisho katika mengi, katika mambo maalum ambayo kapewa Mtume alayhi salatu wasalam na mitume waliotangulia hawajapewa. Ngoja tumsikilize Sheikh Mkande. Naam. Malizie pale. Ash-shafaa. Utitu ash-shafaa. Bwana Mtume amepewa shafaa, lakini shafaa inayokusudiwa ni ash-shafa'atul uzma. Shafaa yani ni maombezi maalum ambayo atayaomba Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Kiyama, maombezi ya kumwomba Allah awafanyie hisabu waja wake. Hii inaitwa ash-shafaa al-uzma. Hii ni maalum tu kwa Mtume. Taban kuna shafaa nyingine, maombezi mengine mitume watashiriki siku ya Kiyama, waumini watashiriki, lakini shafaa iliyo maalum kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni hii inayoitwa ash-shafaa al-uzma. Tayib, tusiingie sana huko, tuje sasa katika mambo ambayo Mtume kapewa, sisi umma wake hatujapewa. Hapo mkinitajia matatu pia itakuwa vizuri. La kwanza, ha? La kwanza ndo hili, au hili hamtaki kulitaja? La kwanza ni hili tunalolisoma, saumul wisal, funga ya kuunganisha. Bwana Mtume karuhusiwa afunge hiyo funga ya kuunganisha, lakini sisi tumekatazwa. Jambo la pili pia limetajwa, kuoa wake zaidi ya wanne, na sisi tukaishia kwenye wanne kwa yule anayeweza tena. Jambo la tatu katika mambo aliyokuwa nayo Mtume peke yake, umma wake haujaruhusiwa. Aha, kweli hatukumbuki la tatu? Naam, Ibn Baz. Nini? Kupewa wahi. Ndio maana akawa mtume.
Hapo tayari ameshakuwa mtume, kupewa wahi kwa namna ile aliyokuwa analetewa wahi na Jibril, sababu ndani ya Qur'an wametajwa wengi kuwa wanaletewa wahi. Maryam pia akaletewa wahi. Kadhalika nyuki pia ndani ya Qur'an analetewa wahi. Wa auha rabbuka ila an-nahli wa auhaina ila ummi Musa, mama yake Musa nakusudia taban, nilipomtaja Maryam nilikuwa nakusudia mama yake Musa. Allah amempelekea wahi mama yake Musa, amempelekea wahi nyuki, japo maana ya wahi kwa mama yake Musa na maana ya wahi kwa nyuki ni tofauti na maana ya wahi tunapozungumzia wahi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban hivi ni vitu maalum kwake, lakini hapa tunachokizungumzia tayari huyu ni mtume katika yale maisha ya kawaida, ndio tunataka vitu maalum hapo. Na cha tatu na cha mwisho kwa leo, katika vitu alivyokuwa navyo mtume tu, sisi wengine hatuna hivyo vitu au hatujaruhusiwa. Cha tatu na cha mwisho jamani, mwalimu uliinua kidole. Naam, ndio hii tumeitaja kama ya kwanza. Hapa tumetaja kufunga mfululizo bila ya kula na kuruhusiwa kuoa wake zaidi ya wanne. Nani anakumbuka la tatu? Jambo la tatu yako mengi mno. Naam mwalimu, kumbukumbu zije haraka haraka. Aha, kuogopwa na maadui. Umbali wa masafa ya kutembea mwezi mmoja. Sisi pia tunaogopwa, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, japo wanachuoni wana ikhtilafu kwenye hili, lakini hiki kipengele tukiache. Kuna vitu viko wazi wazi vingi jamani. Naam, hiyo katika miujiza ya mtume, hiyo ni katika miujiza, na miujiza anapewa mtume. Sisi wengine hatuna miujiza. Sisi wengine hata yakitokea yanaitwa ni makarama, sio miujiza. Barakallahu fik. Naam, Abdurrazzaq. Kwa mwanamke bila mahari na anaweza kujiozesha mwenyewe. Kwa mtume hili lilikuwa linafaa, lakini kwetu sisi hujiozeshi na lazima mahari yawepo, ni katika masharti ya kusihi kwa ndoa. Katika hadithi hii inayozungumzia saumul wisal tunapata faida kadhaa. Tuhitimishe na nukta hiyo ya faida. Miongoni mwa faida tunazozipata ni tahrimul wisal, uharamu wa funga ya kuunganisha. Faida ya pili, jawazuhu lilqadiri alayhi ila sahari wa tarkuhu aula, kufaa kuunganisha kwa yule mwenye uwezo, lakini kunakofaa ni kuunganisha mpaka muda wako, Sio usiku kucha unaacha kula. Unaruhusiwa kuacha kula muda wa iftari, lakini unatakiwa ule muda wa daku. Wa tarkuhu aula, na kuacha kufanya hivyo ni aula zaidi. Yani hata hii ruhusa kwamba kale muda wa daku, ukiacha hii ruhusa ni aula zaidi kuliko uifanyie kazi. Bimaana kufunga katika utaratibu wa kawaida ni aula na ndiyo bora kuliko kuchukua hii ruhusa ya kufanya alwisal kwa ile kula daku muda wa daku. Tayib, hapa linakuja swali. Inawezekana mtu hali yake taabani, hajapata cha kutia mdomoni wakati wa kufungua, hajapata cha kutia mdomoni wakati wa daku, usiku wake ukapita hivyo, hajapata chakula. Nia ya kula alikuwa nayo, lakini chakula na chakunywa hajapata. Na siku ya pili labda tunaamkia Ramadhani, au siku ya pili ana nia ya kufunga na sio Ramadhani, funga tu ya kawaida. Je, huyu ataruhusiwa kufunga siku ya pili? Hataingia katika kuunganisha funga kulikokatazwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Huyu haingii, huyu haingii kwa sababu tayari nia yake ni kufungua, ila tu amekosa hicho cha kutia kinywani. Linakuja swali jingine, yule ambaye amekosa cha kufuturia anatakiwa afanye nini? Yani una hamu ya kuhuisha sunna, jua limezama kweli, usiku umeanza kuingia, mchana umeanza kutoweka, ni halali kwako kula na chakula huna, huna cha kunywa wala chakula, unafanyaje?
Wanasema ukiwa katika hali hiyo unanuia tu kwamba sasa funga yangu khalas, sasa funga yangu khalas, wala hakuna haja kurundika mate katika mdomo. Dhahaba dhamau wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah, ukameza mate. Mate hayafunguzi, madamu ni ndani ya mdomo wako, kumeza mate hakufunguzi. Kwa hiyo ukipata cha kutia kinywani, hewallah, lakini umekosa kabisa, wanasema hapo nia inatosha kuonyesha kwamba wewe tayari umeshafungua. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii, rahmatu shari'i alhakim bil umma, huruma ya mweka sheria Allah azza wa jalla kwa umma huu, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na huruma hii inaonekana pale alipotukataza kufanya vitu ambavyo huenda vikatudhuru zaidi katika afya kuliko kutunufaisha, ikiwemo funga ya wisali. Maana katika hali ya kawaida na wengi miongoni mwetu hatuna uwezo huo. Faida ya mwisho, hapana, sio ya mwisho, miongoni mwa faida kadhalika, annahyu anil ghuluwi fi din. Hadithi inatukataza kuchupa mipaka katika kuyafanya mambo ya dini. Yaani kila kitu kifanywe kwa kiwango chake. Tuache hizi jazba kwamba mimi naweza nitafanya zaidi ya hapa. Hapana, sheria kama imekuwekea ukomo, we ishia hapa, ishia hapo, hata kama unaona una nguvu za kufanya zaidi ya hapo kwenye kila kitu. Mara nyingine yale mapenzi ya kitu yanatutoa kwenye ule wastani wa kitu. Mapenzi ya kupenda kitu fulani yanatutoa kwenye wastani wa kitu husika. Tuliwahi kutoa mfano hapa wa nisfu saqo, kuvaa nusu muundi ndio sunna, na Bwana Mtume karuhusu juu kidogo hapa kwenye nyama za mguu, na kwa yule anayeshuka asizibe fundo mbili za miguu. Sasa kuna watu wakereketwa, kanzu inapigwa kiwembe kiasi ya kwamba akipulizwa na upepo goti liko nje au paja liko nje. Usiulize sasa akiingia kwenye swala wakati anarukuu unaona uvungu wa goti hapa nyuma, wakati anasujudu ndio kabisa. Ukimuuliza nini sunna, kweli huyu ana mapenzi ya sunna, lakini hii ni ghuluu. Na katika mambo yanayowatoa watu kwenye dini ni pamoja na ghuluu. Ghuluu ina njia mbili, kuna ile ghuluu ya kupitiliza katika kulifanya jambo, alafu kuna ghuluu ya kupuuza. Hii inaitwa al-ifrat wa tafrit, kuchupa mipaka na kuzembea. Hizi zote zinabebwa na jina la al-ghuluu. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza kwamba kilicho kheri nasi ni kubaki kwenye maelekezo ya sheria. Usiseme mimi naweza, napenda zaidi, na uwezo zaidi, sawa, lakini sheria imekufundisha nini? Qif haithu waqafa ash-shar'u, simama pale ambapo sheria imesimama. Aidha, miongoni mwa faida, anna alwisala min khasa'is an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufunga kwa kuunganisha ni katika mambo maalum ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika miongoni mwa faida, anna ma'na al-iftari wash-sharabi bin-nisbati ila an-nabii alayhi salatu wassalam fi hadha al-hadith huwa ladhatu al-munajat wa sururu an-nafs al-kabira biliqa'i mahbubiha. Maana ya Mtume kulishwa na kunywishwa kama tulivyoeleza ni ile ladha ya kunong'ona na Allah azza wa jalla aliyokuwa anaipata katika nafsi yake, inamtia nguvu zaidi katika kufanya ibada. Aidan tunahitimisha na faida ya mwisho miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii, anna ghuruba shamsi waqtun liliftar, kuzama kwa jua ndio muda ambao aliyefunga anahalalishiwa kula hapo. Na kuzama huku kwa jua kama tulivyoeleza, katika hali ya kawaida kunaambatana na kiza kuanza kuingia na mchana kutoweka. Leo tukomee hapa kwa sababu tayari muda umesha tupa mkono. Kesho insha Allahu taala tutaingia kwenye hadithi nyingine inayozungumzia aina ya funga bora katika funga za sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafundisho kwenye funga yanafanana, ni uzito tu wa funga yenyewe. Funga ya sunna na funga ya faradhi mafundisho yanafanana, kwamba muda wa kufungua ni huu, muda wa kula daku ni huu, adabu za kuzingatia ni hizi. Kwa hiyo hata zinapotajwa baadhi ya adabu zinazohusiana na funga za sunna, bado tuna nafasi ya kuzifanyia kazi kwenye funga za faradhi, mfano wa funga ya Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.